ICONIC Venture ni kampuni ambayo inajihusisha na uchapishaji wa vitambaa kwa kidijitali zaidi. Ni kampuni ambayo ni mpya kitanzania na ni teknolojia ambayo pia kwa Watanzania wengi inakuwa ni mpya. Mara nyingi tumeona watu wengi wanakuwa wanafunga safari kuelekea mipaka ya Tanzania ili kwenda kuitafuta teknolojia, lakini ICONIC Venture imeamua kuwa mzalendo na imeamua kuileta hii teknolojia hapa Tanzania. Kwa hiyo yote kwa yote ICONIC Venture inachokifanya zaidi inakuwa inachapisha vitambaa kwa idea ama kwa ubunifu wote ambao mteja anakuwa nao na anaweza kuwasilisha ndani ya kitambaa kile. Maonyesho haya ya Times Expo yamekuwa ya manufaa kwetu na pia hata kwa wale ambao wameshiriki, hasa kwenye upande mzima wa viwanda, kwa maana inakuwa inaleta tija sana. Sisi kama wazalendo wa Kitanzania tunapenda kuona nchi yetu imeweza kujikita zaidi kwenye kiwanda, hasa katika sera kubwa ya Mheshimiwa Rais ambapo Tanzania viwanda na uzalendo kwenye viwanda zaidi. Kwa hiyo hii maonyesho imekuwa ni chachu kwetu sisi binafsi, kwa maana imeweza kutusaidia kuweza kujua wenzetu wanafanya nini, soko linataka nini na malengo yapi ambayo yanaweza kujumuisha ili mposa kupata kitu kibora. Maonyesho yameweza kuleta watu wengi na pia watu wameweza kuona ni vitu gani ambavyo tunafanya na pia sisi tumeweza kuwasilisha ubunifu ambao tunaufanya na kwa Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba maonyesho haya yamekuwa na msaada kwetu binafsi kama ICONIC Ventures na pia kwa wengine pia. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri ameweza kutumia muda wake, ameweza kutumia nafasi yake ya kuweza kufika hapa. Ni uzalendo wa kiwango kikubwa sana, na pia ni kitu ambacho kama sisi wa Tanzania ama kama sisi wazalishaji kwenye viwanda tunaweza kusema kwamba na tunaweza tukajivunia kwa kweli, kwa maana kutenga muda na kuweza kufika kuona sisi wajasiriamali wenye viwanda tunaweza kubuni vitu. Kwa hiyo kiukubwa, tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri, ameweza kufika na pia tumeweza kumwonyesha ni namna ipi ambao sisi vijana katika ubunifu mzima ambao tumeweza kuwasilisha katika vitambaa. Kwa maana mavazi ama katika njia yote ya vitambaa ni jambo ambalo kila Mtanzania angependa liwe miongoni mwake na pia lingeweza kuwa na msaada hata kwa wale ambao sio Watanzania. Kwa hiyo tunasema shukrani sana Mheshimiwa Waziri, tunaamini katika utendaji kazi wako, tunaamini katika nafasi yako na tunashukuru sana kwa kuweza kuona jinsi gani ambavyo tumejitolea na kwenye uzalendo mzima kwa ajili ya nchi yetu. Kikweli tunatoa pia shukrani za dhati kwa waandalizi, tunatoa shukrani kwa TanTrade, tunatoa shukrani kwa CTI, tunatoa shukrani pia kwa Time Expo wenyewe, kwa maana haya maonyesho yasingeweza kufanyika bila wao kukaa pamoja na kuweza kukuja na kitu kama hiki. Shukrani za dhati ziende pia kwa kila mmoja ambaye amechangia ili ndiposa haya maonyesho yafanyike, kwa maana hii imekuwa ni fursa kwetu na imeweza kuwa na msaada kwetu wa kutukutanisha wengi ambao tupo kwenye viwanda na pia wameweza kutuonyesha kwamba tunapokutanika pamoja na tunapokuwa na nia moja tunaweza kuisaidia nchi yetu katika ukuaji katika viwanda. Kwa hiyo binafsi kama ICONIC Venture tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa kutupa hii nafasi ya kuweza kuthamini ubunifu wetu na pia katika hali nzima ya usalama na katika ubunifu wa vitambaa. Tunasema asante na tunashukuru sana.